Nilipokuwa hospitali ya Palestina pale, tatizo kubwa linalotokea ni uvujaji wa mapato, na tumeelekeza kila kituo cha afya, kila hospitali ya wilaya iwe na mifumo ya elektroniki. Nyinyi kituo chenu cha afya hichi ni kituo chenu kipya kinajengwa hii. Hakikisheni ninapomaliza, mkurugenzi, muwe mmefunga kabisa na mfumo wa kukusanya mapato, mfumo wa elektroniki. Na kama unahusisha mambo ya miundombinu kupitisha ukutani, basi mufikirie mapema hiyo kitu, sio mmemaliza baadaye mnaanza kutindua, kama inahusisha ile kebo kupita ukutani. Kwa hiyo hakikisheni wakati mna nani na mtaalamu wetu wa IT aweze kushughulika wa halmashauri, kama anakwama wasiliana na mtu wa mkoa, mfunge mfumo ya elektroniki. Lakini kwa faida hiyo nitoe maelekezo kwa vituo vyote tunavyovijenga na hasa kwa wakurugenzi wote wa halmashauri zote. Tunajenga vituo 208. Wahakikishe katika mfumo huu tunapojenga hivi vituo, wahakikishe tunapozindua wawe wameweka kabisa mfumo wa elektroniki katika vituo hivyo kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Lakini nimefarijika kwa matumizi yenu ya fedha. Milioni 500 majengo yote tulioelekeza mmeshajenga yote, lakini bado nina milioni 103 kama imebakia, ukiachia yale majengo ambayo tumeelekeza yajengwe. Huo ni ufanisi mkubwa. Ndio maana ofisi yangu imetoa maelekezo ujenzi wote katika kazi zetu za mamlaka serikali za mitaa tunatumia force account. Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wanafahamu kwa fedha tulizozileta hapa shilingi milioni 500, kama utaratibu ule wa kwanza tuliokuwa tunatumia miaka ya nyuma, fedha lile mngejenga jengo tula jengo ili hapa tu peke yake, na mngeambiwa fedha imeisha na mkandarasi anadai mpaka kasheshe tu.
Chagua Vodacom sasa. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.